Unaelewa?
Wanajisumbua tu. Achana nao.
Na mke wangu.
Hivi umesikia habari za hapa kijijini?
Habari gani tena mke wangu?
Eti wanasema kwamba wewe umekufa, alafu umebadilika kuwa kiumbe cha ajabu na unaua watu hapa kijijini.
Unasemaje?
Mimi mwenyewe nilishangaa kama unavyoshangaa wewe. Cha ajabu, unaua watu.
Wewe hizo habari umezipata wapi?
Mimi mwenyewe nimeletewa, sielewi chochote. Nimefika kwa mwenyekiti na hiyo barua alioniletea. Nimeongea naye. Mwenyekiti, yo muite mume wako. Nikamwambia mimi ndo nimekuja kumwakilisha. Anachosema la maana hamna. Nikaenda mpaka kwa mjumbe. Na mjumbe nacho alichosema cha maana hakuna. Tumegugumiana tu pale.
Hata mimi baba, kule marafiki zangu wananyoshea vidole eti wanasema wewe babangu sijui umekuwa mtu wa ajabu, unaua watu, hata sijawaelewa.
Sasa mke wangu nakwambia hivi. Endapo nitamgundua mtu anasambaza habari hizi katika kijiji hiki kuwa mimi nimekufa, nitamkamata, nitampiga bakora, nitamfikisha mpaka kwa mwenyekiti. Sitaki habari hizo.
Unamwona babako Fatuma?
Mimi sina mengi kuweza kuambia. Lakini Bwana Dunga utaongea kila kitu kuhusu mauaji ambayo yanaendelea katika kijiji hiki, kuhusu haya mauzauza ambayo yanaendelea katika hiki kijiji. Bwana Dunga, karibu.
Mwenyekiti, mimi nashukuru kwa nafasi hii. Pia wanakijiji wenzangu, mimi najua anahusika na vifo vyote vinavyoendelea hapa kijijini.
Unamjua?
Anahusika na vifo ni huyu hapa mtoto Mwatakaje.
Jamani, sio kweli. Mtoto Haiwezekani.
Kama huyo awe mtu.
Oa mwanetu. Oa. Ndio maana kila siku mimi nakuelekeza. Wewe ushapagawa. Wewe hivi vitu viweze hata kidogo ndugu yangu. Ndio maana kila siku mimi nakuelekeza mwanangu, wewe ndemwa sana, sema ndio hivyo ujielewi mdogo wangu. Sema nini? Mwenyekiti, sio kweli bwana. Si unatuita hapa na rafiki yangu hata oa eh. Si tutapita sasa hivi tuna mitikasi kibao ujue.
Sawa, tulie.
Sikiliza mwenyekiti, na wewe kwa akili zako timamu kabisa unajua mtoto wao anaweza kasababisha mauaji mwenyekiti.
Nisikilizeni. Naomba mnisikilize. Sawa? Lisemwalo lipo. Kama halipo kwa kweli halijakukuta hilo. Msimdharau huyu mtoto wala usimdharau mtu yoyote katika hiki kijiji. Kijiji chetu sasa hivi kimechafuka.
Mtoto jamani kama huyo.
Tulia, msaidieni. Msaidieni. Msaidieni huyo.
We Maua, Maua.
Karibu mwali wangu. Asante, nishakaribia.
Shikamoo.
Marahaba. Maua, umerudi lini mwanangu?
Kuja juzi.
Umenenepa nenepa kidogo, visupi vimeongezeka.
Sasa hiyo supu isiongezeke vipi huko alikotoka? Wakati hapa tupu unaona hapa nakwambia kila siku anashindia miogo. Maua mwanangu, nenda kamalizie ule ugali. Umesikia mama? Nenda mimi na maongezi kidogo na anti.
Umerefuka.
Nakwambia hata kunipita mama mtu. Shoga. Haya.
Niambie. Safi haya. Niambie vilivyojiri huko.
Shoga. Mambo so mambo.
We.
Hey.
Hebu niambie.
Shoga yangu, yalojiri huko ni mazito, ni makubwa, hayana mfano.
We.
Yaani nakwambia kama unavyoona Mwenyekiti pale na sheria zake. Mimi nakuja kwenye pointi tu shoga yangu. Haya niambie. Ehe, anayehusika hapa mauaji kijijini nani? Yule mvuta bange yule nani sijui nani yule buli buli nani Dunga.
Yule Dunga sijui yule muni namjua.
Ndugu yake Lorenzo yule mtoto mwataka. Kidole nakwambia pa. Mtoto asiyekuwa na hatia. Kwa mwatakaje?
We.
Ndio shoga yangu.
Haya, watu walivyonikalia kooni mie. Oh, mme wako anafanya mauaji. Mme wako kawa sijui mtu ajabu. Leo kiko wapi?
Sasa cha ajabu shoga yangu, mauaji ametokea pale kutatanisha mtu. Vo!
Yala.
Kafa ghafla.
Toba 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 toba. Ikawaje?
Shoga yangu watu tena yeke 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 yeke, nakwambia mwenye kuacha kanda mbili kanga kuanguka. Yule mwenyekiti shoga yangu kaumbuka, ndevu ziko hapa, yaani msuli nusu kumwanguka, kachuta.
Na kiti chake. Natamani ningekuwepo mie jamani mie.
Alafu na huyu mwenyekiti huyu, mimi nahisi shoga yangu mwenyekiti atakuwa mchawi. Alafu mimi nashangaa mtoto mdogo kama yule kupata mwenyekiti.
Haya. Mtu hapo sasa kaupataje?
Wanaacha kupata tu wazima mwanaume wangu mimi akapata yeye hivi kweli?
Au hata mume wangu mimi.
Eti mtoto mdogo ananyoa kiduku eti yeye ndo aendeshe hapa kijijini mwenyekiti.
Kwani hawamuoni jamani?
Mtoto kama yule kutwa nzima mikoti, sio jua mwali, sio mvua, ana kiangazi hana masika.
Shoga, naona kama anachelewa. Ngoja niende, maana sio kwa ubuyu huu. Hapa sasa naondoka mpana kama dila lilolivaa.
Nahisi hiyo gea kumwingilia shemeji hiyo.
Yaani
Shoga yangu gea kumwingilia shemeji.
hapa
Karibu. Haya.
Yaani huyo kaka yako leo akirudi hapa, lazima aniambie. Kaka yako kunizalilisha mimi. Watu wote kijijini wajua mimi ni mchawi.
Kaka achana naye tu.
Nimeshamvumilia sana huyo kakako Dunga huyo. Sasa leo akija hapa ataniambia mimi ni nani. Ehe, bora umefika wewe kichaa wewe. Nilikuwa nakusubiri sana ujue. Nikwambia Dunga nishakuheshimu sana. Nimeshakuheshimu sana Dunga. Alafu nimekumind vile vile. Kwa unataka kijiji chote kijue kama mimi ni mchawi, si ndio? Unataka kijiji chote kijue mimi ni mchawi? Alafu sikiliza wewe, nishakwambia zaidi ya mara moja. Alafu nilikuwa naongea usio unanipita pita, sawa?
Kaka achana naye.
Nakwambia hivi leo hapa nyumbani haiwezi kuisha ugomvi. Sasa leo wewe siwezi kukuacha. Huyu mtoto anaweza kumuua mtu.
Oa, sikia mwanangu. Umesikia Lorenzo? Mimi nishachoka kuishi na wachawi. Huyu mtoto leo anamkata vipande vipande.
Kwa hiyo umekuja na panga ili nikuogope au?
Oa Lorenzo, sogea. Usichukulie baridi kabisa kama unasikia. Unajua mtoto mchawi hapo unamtetea tetea ujue.
Oa, mimi siogopi panga. Leo siogopi panga lako.
Kwa hiyo unasemaje Lorenzo?
Wewe unataka kufanya nini?
Wewe unasemaje Lorenzo?
Alafu sikiliza nikwambie.
Lorenzo unasemaje?
Yaani leo atajulikana nani mkubwa kati yangu mimi na wewe.
Poa basi wewe fanya unachofanya.
Leo ishakuwa chizi. Yaani iwe sio mzima tena, na sio akili zake zile.
Kaka yule kashakuwa chizi kweli.
Sasa mimi siwezi kuishi na chizi hapa. Akirudi hapa, mimi nitamwekea hata sumu nimuue. Mwachie.
Kila siku mitihani kwangu tu, kila siku mitihani kwangu tu. Watoto wenzangu waka ukikutana nao kwa hizo hapo burudani, hata shida kidogo hawapati. Yaani ile homa kukimbizana bure hospitali hawapati. Lakini mara huku mtu huku haeleweki. Ah!
Kwege.
Kwege! Kwege! Kwege mwanangu, Kwege!
Mama.
Mwanangu! Kwege! Ah!
Kwege mdogo wangu. Kwege.
Kwege! Amka basi Kwege! Kwege! Ah!
Kwege.
Bora hata malezi ningepata mimi mama mtu ningejua moja. Mtoto anavyoteseka kama hivi.
Jua kali kama hili linalowaka jamani. Mimi nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Hivi rafiki yangu,
Ndio mwenyekiti.
kwa haya yote ambayo yaliyotokea hapa, unadhani mimi sura yangu naiweka wapi?
Ishatokea. Unabidi ukabiliane nalo. Maana ni wajibu wako.
Lakini mume wangu, au ni yule mtoto kweli ndo anasababisha mauaji haya hapa kijijini?
Hapana. Mwenyekiti, mimi siamini kabisa kama yule mtoto ndo anafanya mauaji haya. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mbona kifo kimetokea katikati ya kikao chetu na yule mtoto hajahusika kwa lolote? Au unasemaje kuhusu hili?
Sawa. Sasa na kila sababu, nina kila sababu ya kuitisha tena kikao. Ndio. Siwezi kukubali hata kidogo, siwezi kukubali hata kidogo kufedheka hivyo mbele ya wanakijiji wangu. Kweli? Nakupa siku moja ya leo. Kesho nahitaji watu hapa. Labda uumwe. Lakini naomba watu waweze kufika tena hapa mpaka nijue hiki kirusi kinatoka wapi na kwa nini kinafanya hivi.
Sawa mwenyekiti, nimeshakuelewa.
Basi unaweza ukaenda ndugu yangu.
Sawa mwenyekiti. Muwe na siku njema.
Nawe kwako pia.
Kwa ina maana mpaka leo hii mdogo wako Nzala hajapatikana tu.
Wewe acha tu rafiki yangu. Nzala hajapatikana, na kibaya zaidi Kwege yupo hoi kitandani. Na cha kunishangaza, upande mmoja wa sura yake umebadilika.
Umebadilika?
Ndiyo Nuna.
Umekuwaje?
Upande mmoja wa sura ya Kwege umekuwa mweusi.
Mbona kijiji hichi kina mambo ya kutisha sana mpaka naogopa.
Ila usijali Koku rafiki yangu. Mungu atasaidia, mdogo wako atapona tu.